Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokukaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na leo studioni niko na mgeni huyu anaitwa Emmanuel Likuda. Karibu sana bwana Likuda studio.
Asante sana, shukrani sana.
Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu maonyesho ya vifaa vya ujenzi Dodoma au maarufu kama Dodoma Builders Expo. Haya ni maonyesho yanayotarajiwa kufanyika Juni 23 na Juni 24 katika viwanja vya Jamhuri mjini Dodoma. Bwana Likuda, labda tueleze Dodoma Builders Expo kwa mtazamaji wa kawaida ni nini na imeandaliwa na nani?
Yeah, kwa ufupi imeandaliwa na AFM Radio 92.9, radio pendwa na inayoongoza jijini Dodoma pale kanda ya kati. Lakini vile vile maonyesho yenyewe kama ulivyosema Dodoma Builders Expo, ambapo kauli mbiu yake ni tunaijenga Dodoma, tunayajenga makao makuu. Dodoma tayari ni mji mkuu wa Tanzania. Serikali imeshahamia Dodoma. Mheshimiwa Rais mwenyewe ameahidi kwamba mwaka huu 2018 hautomalizika kabla mwenyewe pia kwenda kuishi kuweka makazi yake na ofisi pale jijini Dodoma. Kwa nasi pia tukaona tuje na hii Dodoma Builders Expo. Nia ikiwa ni moja kubwa, kuwaleta wauzaji wa vifaa vya ujenzi, lakini sio wauzaji tu, hata mawakala wakubwa wa vifaa vya ujenzi na viwanda vinavyotengeneza bidhaa za ujenzi sehemu moja. Ushanifahamu? Lakini vile vile kuwaleta wananchi wakakutana pamoja. Ushanifahamu? Kwa hiyo zinakuwa ni pande mbili hizo, ile sekta ya ujenzi na mteja wa mwisho kabisa.
Kwa mwananchi wa kawaida ni fursa gani ambazo atazipata siku hiyo?
Watapata fursa nyingi. Kwanza kuelezewa, kwa maana kupewa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na vifaa na ubora wa vifaa vyenyewe, lakini pia kujionea vifaa vile vile pale moja kwa moja. Lakini kana kwamba haitoshi, bidhaa zile zitauzwa pale kwa bei nafuu kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo atakayekuja katika viwanja vya Jamhuri tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa 6 katika maonyesho makubwa tu ya Dodoma Builders Expo 2018 atapata hizo faida. Ushanifahamu vizuri. Lakini pia kupata ushauri kuhusiana na jinsi gani unaweza kufanya ujenzi katika jiji la Dodoma. Pale kutakuwa na wachora ramani, pale kutakuwa na wataalamu kuweza kupima, pale kutakuwa na jiji, halmashauri ya jiji la Dodoma wanauza viwanja watakuwepo pale. Lakini vile vile vifaa vya kama bati, nondo, misumari, tiles, lakini pia kutakuwa na wataalamu wa mambo ya garden. Unaweza ukajenga tu nyumba yako kwa unaogopa kuita mtu akufanyia kutengenezea garden pale nje ukasema kwamba ni gharama kubwa, lakini kumbe ni gharama ndogo tu. Kwa hiyo wataalamu wa namna hiyo wapo na watakapo wote katika sehemu moja kuweza tu kumshauri mwananchi jinsi gani ya kuweza kujenga makazi yake vizuri ya kuishi, lakini pia hata kama ni ya kibiashara na nani na nani wa kumuona. Lakini pia tutakuwa na database maalum pale ya mafundi na kampuni zote za ujenzi Dodoma. Kwa hiyo unapokuwa na swala lingine lolote unalohitaji kupitia database hilo utaweza kufanikisha mambo yako yote ambayo unahitaji kuyafanya.
Labda mbali na hayo maonyesho ya hivyo vifaa, mnatarajia kutakuwa kuna nini kingine, na labda kama kuna mgeni rasmi mmepanga awe nani?
Ndio. Safi, safi. Matarajio yetu, shauku yetu, kiu yetu. Tunatarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa ndo atakuwa mgeni rasmi. Lakini tunashukuru kwa sababu ya serikali ya mkoa ilipo ushirikiano mkubwa, Dr. Binti Mahenge mkuu wa mkoa, lakini vile vile mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godfrey Kunambi, wote tunashirikiana kwa pamoja kwa karibu. Lakini pia kitu gani kingine ambacho kitakuwepo, kutakuwa na burudani pale, burudani kadha wa kadha kuweza kufanikisha maonyesho yetu. Kutakuwa na burudani kutoka Mrisho Mpoto, kutakuwa na burudani kutoka kwa Christian Bella, muziki mzuri na upige, lakini pia Nay wa Mitego, kijana ambaye pia anafahamika na kufanya muziki mzuri, lakini pia Mwinamila Dancing Troupe watakuwepo pia kwa ajili ya ngoma za kiasili na burudani nyingine kadha wa kadha ambazo zitakuwa zimesheheni pale. Lakini pia itakuwa ni mtoko tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa 6 ni Jumamosi na Jumapili. Kwa pale kuna mabanda ya chakula, nyama choma na nini unapata pale, lakini pia vinywaji vya aina zote unapata pale. Lakini wakati huo huo ukiwa unatembelea mabanda, kwa unaweza kuwa unafanya shopping pale, unapata ushauri wa kitaalamu, baadaye unapumzika na familia yako, mnaangalia burudani, mpata vinywaji na chakula. Lakini nia yetu kubwa ni ile kupeleka ile elimu kuhusiana na masuala ya ujenzi na ujenzi.
Kwa kuhitimisha unawaambia nini wakazi wa Dodoma na watu wote ambao watahudhuria hiyo?
Kwa wakazi wa Dodoma naambia wajumuike pamoja nasi ili kuweza kuitengeneza historia ya jiji la Dodoma. Tunaandika upya historia ya jiji la Dodoma. Mwaka huu ndio Dodoma inatangazwa kuwa jiji. Lakini pia Mheshimiwa Rais anahamia kule. Kwa mwaka huu 2018 katika mji wa Dodoma kuna mambo mengi yanayofanyika ya kihistoria. Tuje kwa pamoja tuweze kutengeneza historia. Lakini pia kwa wewe ambao uko nje ya mkoa wa Dodoma, na pia tunakaribisha, karibu Dodoma tuweze kufanikisha jambo hili. Lakini pia tunakaribisha kwa sababu hakuna kiingilio.
Asante sana bwana Emmanuel Likuda. Na mpendwa mtazamaji, huyo ni Emmanuel Likuda ambaye ni mratibu wa haya maonesho ya vifaa vya ujenzi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.